Pokee sasa hivi.
Majukumu ya habari za Late Night Shift. Jina langu ni Awadhi Omar Kaniki, asante kwa kuzidi kunichagua. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, George Simbachawene amesema mikopo ni moja ya vyanzo vya mapato ya serikali kote duniani. Hivyo Tanzania kukopa sio aibu wala kujidhalilisha, bali ni sifa njema kwa kuwa inakopesheka. George Simbachawene amesema hayo wakati akiongea kwenye harambee ya kuchangia fedha kwa ajili ya kubadilisha paa la Kanisa Katoliki parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei Mangola chini wilaya ya Karatu mkoani Arusha, ambapo ilikuwa ikivuja wakati wa mvua na hivyo kusababisha Wakristo kushindwa kukaa ndani ya kanisa hilo. Simbachawene amesema vyanzo vya mapato vya kanisa ni pamoja na sadaka ya kila Jumapili, zaka, misaada mbalimbali pamoja na harambee, huku akitaja vyanzo vya mapato vya serikali kuwa ni kodi, tozo, misaada na mkopo, na kusema kukopa ni moja ya chanzo cha mapato ya serikali na serikali zote duniani zinakopa. Amesema kama ingetokea Tanzania haiwezi kukopesheka, hiyo ndio ingekuwa aibu, lakini kwa kuwa inakopesheka, hiyo ni heshima kubwa kwa Watanzania kwa kuwa inakopesheka ili kutekeleza miradi ya maendeleo, na kama isipofanya hivyo itapeleka nchi kupata madhara makubwa ambayo yasingetokea kama ingekopa. Amesema nchi zote duniani ikiwemo Marekani pamoja na China zinakopa na zinadaiwa, na kwamba kodi inayokusanywa nchini haina uwezo wa kutekeleza miradi hiyo, ya kama kodi hiyo itaweza kutumika inaweza kuchukua zaidi ya miaka 40 ili kukamilisha miradi hiyo. Mimi ni Awadhi Omar Kaniki, asante kwa kuzidi kunifollow kwenye Instagram page, join me on Facebook, lakini pia subscribe YouTube channel ya Kaniki Online TV. Asante.